Crazy Rocket now available on PMBet.
Mimi naitwa Omari Pangani Mavika ambaye nimeteuliwa kama msimamizi wa mirathi ya familia Kombo Hamisi Mkabara. Kiufupi, nyumba ya Kombo Mkabara, marehemu Kombo Mkabara, imekuwa na kesi zaidi ya miaka 38. Imedumu katika kesi. Kesi ilianza mwaka 1987 na chanzo kikuu cha mgogoro, Kombo Mkabara kama Kombo Mkabara alikaribishwa eneo hili na mmiliki wa nyumba ambao ni Idrisa namba 35 kitalu namba 1 ambayo ni marehemu Abedi Matu. Abedi Matu alimuuzia kipande cha eneo lake kwamba bwana Kombo Mkabara ajenge, sababu Kombo Mkabara alikuwa shughuli zake ni fundi seremala. Kati ya Kombo Mkabara na Abedi Matu waliandikishiana kwamba bwana Kombo Mkabara, basi wewe sehemu hii itakuwa ni yako. Wakaandikishiana na Kombo Mkabara akaanza ujenzi. Akaanza ujenzi bila kikwazo chochote, wakati marehemu Abedi Matu akiwa hai. Na kibali cha ujenzi wa jengo hili mnaoliona leo hapa limevunjwa, alipewa na manispaa kwamba anaruhusiwa nini kujenga kwa mujibu wa sheria. Imekwenda hiyo 87, 88, 89, Abedi Matu akauza sehemu ya nyumba yake ambayo kwa hapa mnaweza mkaiona ni ile nyumba ambayo iko upande wa pili ile, na hii ni kiwanja hiki kimoja. Akauza, lakini wakati wa mauziano na huyo aliyomuuzia ambaye ni Maria Ruiz Fetch hakumpa taarifa mzee Kombo kwamba anamuuzia Maria. Akamuuza, akauza eneo kama eneo, hakumwarifu mpangaji wake ambao aliingia naye mkataba wa kisehemu, hakumwarifu kwamba mimi nauza. Kwa moja kwa moja kuanzia 87, ina maana eneo hili likawa limeingia katika mgogoro tayari. Wamekwenda katika mahakama mbalimbali ambao upande huo sitaki kugusia sana sababu tayari mwanasheria analo zile faili document zote na mwenendo mzima wa kesi. Mimi nitatoa tu muktasari wa jinsi ninavyofahamu mwenendo ulivyokuwa. Wamekwenda katika kesi mbalimbali. Wale waliokuwa wamenunua ambao ni Maria Ruth Fletch alikwenda katika mahakama ya nyumba. Mahakama ya nyumba kwa mara ya kwanza ilimpa ushindi Maria. Kombo Mkabara, hali kama hii iliyotokea leo sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilivyotokea, Kombo Mkabara alikata rufaa. Alipokata rufaa, ile rufaa yake alishinda, akarudishwa ndani, ndio kisa cha kuendeleza tena jengo lake. Imekwenda kesi kwa ikawa rufaa juu ya rufaa, rufaa juu ya rufaa, imekwenda mpaka mara ya mwisho ambao kwa kumbukumbu zangu zikiwa nazikumbuka kumbukumbu sahihi ni 2018. Upande wa pili ambao ni Maria walikwenda kufungua kesi ya kukazia hukumu. Kukazia hukumu maana yake nini? Kama hukumu ilishatolewa, utekelezaji wake lazima upate kukazia hukumu. Swala la kukazia hukumu limekwenda limekwenda limekwenda, ikafika pahali jaji aliyorule ile judgment ya kukazia hukumu alitupilia mbali kwamba iko nje ya muda, muda aliokata rufaa iko nje ya muda. Unaona? Kwa hapo ikawa sasa ikatoka ambao kitu tuseme sintofahamu kwamba utekelezaji wa hukumu unakuwa mgumu, sababu huku nyuma nataka kukazia hukumu, lakini hukumu imetupiliwa mbali kwamba mwezi tena kukazia hukumu, muda umepita. Kwa tangu 2018 imeendelea dilema hiyo mpaka leo 2025. Hakuna kingine chochote ambacho kilijiri hapa katikati, wala hakuna taarifa yoyote ya mahakama iliyokuja ikasema kwamba hii familia iliyopo hapa mnatakiwa muondoke. Hakuna taarifa yoyote ya mahakama. Zaidi zaidi zilikuwa zinakuja noti za broker. Kuna noti ambayo ilikuja mwezi wa 4 tarehe 15 2025 ambayo ilitoka kwa broker moja anaitwa New Recovering Tanzania. Unaona kwamba wapangaji mliopo katika nyumba hii ya Kombo Mkabara inatakiwa muondoke, sababu nyumba hii Kombo Mkabara alishaiuza kwa Maria Ruisi Frech. Ile noti sisi tulikuwa bado katika hali ya msiba, tulikuwa nyumbani Tanga, tukaijibu kupitia kwa mwanasheria wetu, tukakopi, sababu walikuwa wamepeleka noti ile, ilipeleka wilayani, wakapeleka kwa polisi Oysterbay, kata na serikali ya mtaa, na sisi tukajibu katika njia ile ile, sehemu zote tukasambaza, likawa limetulia kuanzia hiyo mwezi wa 4 tarehe 15 likawa limetulia. Tumekwenda, ikaja noti nyingine. Naona kwanza labda nataka kusahihisha kidogo hii noti iliyokuja hii ya kwamba Kombo Mkabara alimuuzia Maria Rusi Fletch, ambayo sio sawa. Kombo Mkabara hakuuza nyumba. Kombo Mkabara aliingia mkataba wa kujenga na yule aliyokuwa mmiliki wa kwanza. Kombo Mkabara hakuuza nyumba na wala haikuwa hana nyumba ya kuuza. Imekwenda tukaja kama wiki mbili zilizopita, kumbukumbu zangu kidogo tarehe inanipotea, ikaja noti nyingine kutoka kwa bloka mwingine. Broka huyo anaitwa DC Group, kaileta noti yake, noti ile nayo ikajibiwa kama alivyojibiwa yule broka wa kwanza. Alivyojibiwa broka wa pili, yeye akaenda mbali zaidi. Alipokuja katika siku ya utekelezaji ambayo alikuwa ametoa siku 14 ambazo zilikuwa ni za Ijumaa iliyopita. Akaona hapana. Akampigia simu wakili wetu sisi, broker, akampigia simu wakili wetu. Akamwambia hapana, mimi hili jambo naona limekaa ndivyo sivyo. Naomba ikiwezekana nifanye mazungumzo na hii familia ambayo inaishi pale. Mimi nilipopigiwa simu na advocate wetu ambao ni Musa Burwani, nikasema ni jambo la heri, sababu mimi sina madhumuni ya kuendelea hili jambo limekaa zaidi ya miaka 38. Kama imeshafika hatua ya maongezi, hii familia iweze kuondoka hapa, basi ni jambo zuri sana. Basi wakili wangu akaniita, akanieleza makusudio ya yule broker ambao ni mwakilishi wa Maria Ruiz. Akambia bana, amekuja anataka moja mbili tatu, mnasemaje? Nikamwambia sawa, well. Nikakaa siku mbili tatu nikapata tena noti kwamba basi yale tuliyoyaongea inatakiwa twende kwa mkuu wa wilaya siku ya Ijumaa iliyopita, inatakiwa twende kwa mkuu wa wilaya.
Na nyinyi mlikubali?
Tulikubali kwamba kama ni kwa mkuu wa wilaya sasa ndio kitu kizuri, sababu na mimi niliridhia kwamba maongezi ndio njia sahihi ya kuweza kumaliza hili tatizo. Basi tukawa tumeondoka siku ya Ijumaa, na mimi nikajaribu kwamba hili jambo nilishirikishe, sababu mimi ni mwakilishi wa familia tu, lakini familia yenyewe ipo.
Familia uliambia ikakubali?
Familia ikaafiki na juhudi niliyofanya, sababu hawa wako familia tatu, baba alioa wake watatu, kwa kila familia nikachukua mtoto mmoja mmoja, na nikaenda mbali zaidi, hata nikaagiza mzazi mmoja wapo, baba yao mdogo kutoka kijijini, aweze kufika ili ashuhudie kile ambacho wenzetu wamekiomba. Tumefika kwa mkuu wa wilaya. Kufika kwa mkuu wa wilaya, unfortunately nikaingia mimi ambao ndio kama ndio nasimama badala ya Kombo. Haya, tuanze maongezi. Tukaanza maongezi, na maongezi yetu ambao alikuwa ana engineer ni Sambode Kinyaia, ambao nadhani ni mwanasheria wa wilaya hapa katika masuala ya ardhi. Akatupokea pale akasema, haya leteni hoja zenu. Tukajitambulisha. Nami nikamwambia sawa, mimi nimekuja kuitika wito sababu mimi nimeitwa, nimekuja kuitika wito. Basi maongezi yakaanza. Bana, hapa tumekuja sisi pale tunataka kuja kuondoa. Kuna tupeni hoja, kwa nini msiondoke pale?
Ambia hapana, tukienda huko tutakuwa tunakwenda kinyume, sababu nililoitiwa sio hilo. Basi mada ikabadilika kwamba okay, tujadili ile tulilokuitia. Tukaanza kujadili pale. Bana, sasa nyinyi huyu ambao ni Maria anataka nyinyi kuwafidia pale ili muweze kuondoka, mmwachie eneo. Mimi nikamwambia safi, hakuna shida, sababu kudumu miaka 38 katika mgogoro kuna tija gani ambapo wale waliopo, hiyo familia waliopo pale haiwezi kuendeleza lile eneo na hawezi kufanya chochote. Cha msingi kama maelewano yapo ni vizuri basi nini tuelewane, tufikie mwisho, hii familia iondoke. Naona jamani, ndivyo hilo mliloitiwa. Anaulizwa wenzangu, wanasema sawa, sahihi au maongezi. Akiwepo mwanasheria wa upande wa Maria Ruth French,
Maria aliwakilishwa na mwanasheria, yeye hakuwepo.
yeye hakuwepo.
Okay.
Broker ambaye yuko upande wa Maria walikuwepo, mimi nilikuwa peke yangu. Basi nikamwambia jamani, hili jambo ni kubwa, naomba tulisogeze mbele ili na mimi tena nikakae na familia waniambie terms zao. Naona kama tumeshafikia hapa, sababu mimi siwezi kukurupuka kwa sababu sio mali yangu mimi. Naona nirudi kwa familia tukae tuongee kwamba mnataka nini. Naona Kinyai akasema okay, hilo ulilosema lipo sahihi, rudini mkakae, lakini Jumanne nawataka mje hapa. Jumanne ambayo ni juzi, mje hapa mkiwa na majibu kamili. Kaambia sawa, na mimi nikarudi nikafanya juhudi siku ile ya Ijumaa, nikaikusanya hii familia nikaipeleka pale kwa mwanasheria Utumishi House. Tukaanza maongezi pale, nikawaeleza muktasari wa yale niliyoyapata kule.
Huyu sasa ni mwanasheria wenu mmemtafuta.
Naam.
Huyo mwanasheria ni wa upande wenu au huyo wa nani wa wilaya?
Au mwanasheria ambao alikuwa tangu awali anaadili na marehemu ndio yule yule tumeenda, sababu anaifahamu historia vizuri.
Ah, okay. Kwenye kikao mkwenda naye.
Katika kikao tukwenda naye
Hapo mmemfuata kumhadithia kinachoendelea.
kilichojiri.
Sawa?
Basi kaenda pale nikampa ule muktasari wa yale yaliyojiri, akaniambia okay, familia mnasemaje? Mmoja mmoja alianza kuulizwa, mnasemaje nyinyi? Je, mnataka huyu bwana ili nyinyi muondoke pale, labda mnataka kitu gani awafidie? Kuna wengine waliotamka pesa, waliofanya hivi, lakini sababu alikuwepo baba ambaye ndio niliyomwagiza kutoka huko kijijini aje vile vile na awe asikilize kile tunachoongea. Akasema hapana, sisi tunachoomba hawa ile familia iliyopo pale ikipendeza basi wa nini watafutiwe sehemu ya kukaa, na kama itapendeza zaidi, kama kutakuwa na pesa kidogo ya kuwawezesha huku wanakoenda, basi itapendeza zaidi. Mwanasheria akasema hili limekaa vizuri, na kama ni mtu anaotaka heli, jambo limedumu miaka 38 bila mwafaka, wala halina ugumu. Halina ugumu. Basi pale mwanasheria akaandika noti zake akasema okay, hili mimi nalichukua na libandi, kwa hiyo hili mimi na mimi nitawasiliana na yule mwanasheria mwenzangu wa upande wa pili wa Maria. Sawa. Kwa hiyo mawasiliano yakafanyika Jumatatu, Jumapili, Jumatatu. Jumatatu usiku yule bwana akatuma noti, wakili wa upande wa Maria akasema yeye hii noti naweza kama utadidhia kidogo, akatuma noti kwamba hiyo siku ya Jumanne hatakuwa na nafasi, angeomba hicho, naona angeomba hicho kikao kisogezwe mbele, naona kisogezwe mbele mpaka siku ya Ijumaa. Naona noti naweza ukaiona hapa ambao aliituma huyu bwana. Sawa, kwamba naomba hiki kikao kisogezwe mpaka siku ya Ijumaa, ambao Ijumaa leo tupo, ina maana ni Ijumaa kesho itakuwa iwe kesho Alhamis, kwamba Ijumaa tukutane.
Leo ni Alhamisi.
Mwanasheria wetu si akajibu akasema okay, hakuna shida. Naona sababu ni jambo la heri, kuna tatizo gani? Naona basi Ijumaa kesho kutwa, leo ni jana Jumatano, kwanza Jumanne usiku ikaja taarifa kwamba anataka kuvunja saa 8 usiku. Naona saa 8 usiku Kaambia hiyo noti ya kuvunja saa 8 usiku imetoka wapi hiyo? Naona ni jambo ambalo hata katika mrejeo wa sheria hairuhusu kumvunjia mtu usiku. Kaambia okay, ngoja tusubiri asubuhi. Asubuhi imefika saa 1, mimi napigiwa simu kwamba kuna watu wamevamia hapa, wana nini? Wanavunja. Naambia Saa 1 asubuhi.
Saa 11 asubuhi.
Kwamba je, wana karatasi yoyote waliowakabidhi kwamba inatakiwa nyinyi mtoke ili waweze kuvunja? Aambia hakuna taarifa yoyote. Je, kuna mjumbe yupo? Asema mjumbe hayupo, na mjumbe anakaa karibu tu hapa. Je, kuna mtu wa serikali ya mtaa? Hakuna mtu wa serikali ya mtaa. Kaambia nyinyi hapa hamna la kufanya, sababu vinginevyo mkisema mpambane nao inaweza ikatokea mauaji, ikatokea watu kuumia. Nyinyi tulieni, tulieni, acheni kinachoendelea, tutafika hapa tuone kinachoendelea, na vile vile tutajaribu kuwasiliana na nini na mwanasheria tuone kwamba tunasimama vipi sisi. Basi jana kiujumla mwanasheria wetu alifika kuona hilo tukio lilivyotokea. Hata watu wa serikali ya mtaa walifika, sababu zoezi lilikuwa linaendelea.
Watoto wako 12 na mimi niko na huyu mdogo wangu na shemeji yangu.
Ambao nyinyi watoto wa Kombo.
Unaona? Sisi ni watoto wa Kombo Mkabara. Tumekaa hapa miaka yote, tunakuwa wadogo mpaka tunyanyanyukia. Sisi wakubwa tuna akili, tunajikuta tuko hapa mpaka matokeo tunakuja kusikia masuala ya mgogoro.
Kwa nyuma na nyinyi mlikuwa mnasikia sikia jinsi mambo yalivyokuwa.
Jinsi alivyosikia siku za nyuma hadi kama alivyokueleza
Mlikuwa mnalijua.
mwanafamilia yetu ndio na ni shemeji yetu. Sasa ndio hivyo hivyo ambao mlipe fidia, lakini hakutaka mpaka dakika hii. Leo hii anatuadhiri kiasi hichi.
Na kwa nini amesubiri mpaka mzee amefariki ndo anafanya hili jambo?
Maneno tuliyasikia.
Hilo naweza kale.
Akasema mimi mzee siwezi, simuwezi, namsubiri afe nipambane na watoto wake. Ndio kama hichi ulichokiona. Kwa sababu kama anavyosema ashakuja makaratasi yamebandikwa mara kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza tuko kwenye 40 Tanga yameletwa, na mara ya pili tuko hapa hapa yameletwa. Kwa nini asikamilishe hicho anachoambiwa na watu? Ina maana yeye sio binadamu ambaye ni muelewa? Yeye ni binadamu wa namna gani? Au yeye ndio binadamu, sisi wanyama? Kwa hiyo hatufai wala hatustahili, hatuna haki.
Nini ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali, ikiwa serikali ina mkono mrefu, lilione hili kwamba sisi tunateseka na tunataabika hapa, tuna watoto, watoto hadi leo hawajaenda shule. Nilikuwa nina mwanangu mjamzito kama mshaona ya jana, alikuwa ndani. Wanasema vunja, kuna mjamzito atoke tusije tukampasua. Kwa nini wanaongea namna hiyo? Mpaka leo hela hazijulikani ziko wapi, vifaa havijulikani viko wapi, humo ndani kuko vurugu na wala hatuwezi kuingia.
Uharibifu. Vitu gani vimepotea sana?
Ni vitu vingi, vitu vingi vimepotea humo ndani. Kuwa kuna masufuria, kuna TV nyingine zimevunjika, vyombo hali kadhalika havifai. Hivi vitu tulivyotoa wengine kule vimetolewa, watu wameiba, wamechukua chukua. Kwa hiyo ni mali nyingi ambayo imeteketea na hatujui hivyo vilivyobaki humo ndani sijui vikoje. Hakufai hata kuingia kwa sababu kuta zenyewe zimekaa danger.
Kwa majina naitwa Mwajuma Kombo Mkabara. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia hii ya Kombo Mkabara, na mimi ndo mmojawapo katika familia iliyokuwa inaishi humu ndani, tukiwepo na watoto wadogo kama hivyo mlivyoelezwa, na mume wangu na biashara zangu kubwa, tegemeo langu kubwa. Yaani kwa ujumla maisha yangu mimi nilikuwa natafutia hapa hapa nje ya nyumba yetu. Kwa hiyo ndo kama hivyo mlivyoelezwa kwamba wale watu walikuja ghafla tu, hawakutupa taarifa ya kwamba sisi kesho tutakuja kuvunja au vipi, bali tulisikia tu maneno juu juu kutoka kwa mpangaji mmoja.
Walikuja saa ngapi?
Wamekuja kwenye mida kama ya saa 3 kasoro asubuhi.
Asubuhi.
Walitukuta tayari tumeshaandaa vifaa vyetu vya biashara, tushachukua vitu vya watu, vingine tunachukua malikauli, vingine ndo kama hivyo tumeshanunua madukani, masokoni. Yaani kwa sasa tulikuwa bado hatujaanza kuuza, ila tulikuwa tushaanza kupika. Kwa hiyo walivyokuja wao, salamu yao ni kwamba za hapa stop, kuanzia sasa hivi hamna kufanya lolote, hamna kuendelea na shughuli yoyote, sisi tunataka tuvunje. Swali niliwahi kuwauliza tu ni kwamba mnataka mvunje kivipi? Mbona hakuna taarifa yoyote? Tumeshasema tunataka tuvunje kuanzia sasa hivi, stop, hamna kufanya shughuli yoyote. Basi mimi ile, yani kwa ule mstuko nikaingia tu ndani, Nilipoingia ndani nikampigia simu ambaye ni huyo kiongozi wetu kwamba watu hapa wamekuja, lakini walivyokuja wamedai hivi na hivi. Kabla hata sijamaliza kuzungumza naye tayari wameshaingia mpaka ndani. Walivyokuja pale wakasema, Lilikuwa kundi la watu wengi, si chini ya watu 10 na au takriban kama 20 nadhani wanaweza wakafika.
Walikuwa kama watu wangapi?
Wamekuja wengine minene minene imeshiba, wengine tu wa kawaida na nani na manyundo nyundo yao sijui na vitu gani vingine wanajua wenyewe, mimi sikuwahi kuangalia vizuri. Ila ni kundi la watu ambao si chini ya 10, yani alipungui watu 10.
Kwa majina naitwa Shabani Abdu Mkehenge, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Idirisa, kata ya Mzimuni, wilaya ya Kinondoni. Kwa kifupi kwamba mgogoro ule sisi tunaofahamu siku nyingi ambao ulikuwa mahakamani, na katika kesi hiyo ya msingi nafikiri kesi ilikwisha na hukumu ikatoka, kwa maana ya mtu ambaye amevunja yeye ndo kashinda kesi. Na kwa taratibu ulivyo, nafikiri pia kwa namna nyingine tunafahamu kuna baadhi ya notices zilikuwa zikiletwa hapa, tunapeleka kwa wahusika wale ambao ndo wakazi waliovunjiwa, na wao pia wakanaleta kupitia wakili wao tunapeleka. Kwa ni jambo ambalo liko kimahakama zaidi. Sasa sisi kama upande wetu serikali, kama unavyojua utaratibu, bunge wanatunga sheria, mahakama inatafsiri na kutoa hukumu baadhi ya sheria na vitu vingine, lakini utekelezaji wake serikali kwa namna moja ama nyingine inasimamia utekelezaji wa zile hukumu na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama upande wetu katika utekelezaji wa hukumu tulikuwa kuna vitu pale kidogo tulikuwa tunavihitaji kwa upande wetu tuone kama ili zoezi kweli ushashinda kesi, lakini sheria utekelezaji wa sheria una taratibu zake. Ndio hizo sisi ambazo tumezisimamia, hatukuona wala hatukushirikishwa mara kwanza, ndio tumeziomba, ndio maana tumeona tuwasimamishe, kwa maana tuzione hizo taratibu kama amri ya mahakama ya kuondoa, ushashinda, lakini kuna amri zile procedure kama zilipitwa. Sisi tuna utaratibu wetu kupitia kwa mkuu wa wilaya hapa kuleta utekelezaji wa yale mambo. Vile vile kuna kibali cha kubomoa, sababu kubomoa pia kunahitaji kibali tu kama hivyo, ambapo sisi kwa upande wetu hivyo ndio tumeona tumezuia. Lakini kesi ya msingi sisi kwa kifupi haituhusu, hatuwezi kuzuia mahakama. Ule utaratibu tu wa utekelezaji wa ile hukumu ndio hicho ambacho tumezuia, lakini kwa upande wetu tunafahamu kwa namna hiyo.
Kwa maana hiyo, maelezo ambayo nimeyapata kule ni kwamba wanasema walienda hadi wilayani, zoezi lao limesimamiwa na wanasheria wa wilaya, lakini pia na wana mwanasheria wao, kwamba mmiliki wa lile eneo anatakiwa awalipe wale walau kuwatafutia makazi na kuwapa angalau chochote kitu, kwa sababu hata wao wanakubali mzee wao ile nyumba alijenga kwa nguvu zake, si kwamba lile eneo sio la kwake, ingawa alipewa na mmiliki wa pale, waliuziana tu kimazoea, lakini hawakuwa na hati, hilo wamelikubali. Kwa hiyo walivyoenda wilayani waliandikishiana kwamba nyumba haitovunjwa mpaka wapewe fidia waweze kuondoka, lakini walishangaa watu wamekuja ghafla, na kwa maana hiyo wao wako tayari kuondoka, lakini kikao cha mwisho wameambiwa waende tena kesho kuweza kuzungumza. Sasa hilo si kwa upande wa serikali mtaa mnalifahamu?
Kwa upande wangu kama ulivyosikia na sisi tumesikia kwamba walikuwa na utaratibu huko kukutana kwa mkuu wa wilaya ili kuyamaliza hayo mambo na mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na kama ulivyosema Ijumaa ndio ilikuwa ndio kikao cha mwisho kuwafikiana kwamba waondoke, lakini kabla hapo ndio likaja likatokea la kutokea. Sasa sisi tunafahamu hivyo ilivyo ni sahihi kabisa kwamba kulikuwa kuna zoeo, wamekubaliana, baada ya kukubaliana then wamepanga siku sasa ndio wakutane wa finalize, ndio yametokea haya ya kutokea. Sisi wenyewe tumesikia hivyo kwa sababu hicho kikao sisi hatukuwepo, lakini tumesikia kwa wahanga. Lakini na pia sisi kama ofisi tumejitahidi kuuliza kule, wakasema kweli hicho kinachoendelea waambie waje. Kwa hiyo ndio maana wameitwa tena kesho Ijumaa wazungumze kupitia kwa ofisi ya mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni.
Lakini mlihakikisha usalama umekuwa vizuri kabisa?
Baada ya kusikia ndio maana sisi tukaenda pale ili, lakini tulikuta washaanza automatically ile zoezi kuvunja. Kwa hiyo sisi tukawazuia kwa sababu tulijua baadhi ya taratibu hazikufuata, kwa maana sisi tuwafahamishwe, kwa maana mtaani kwako mwenyekiti na serikali yako kuna moja mbili tatu, kwa maana chochote kama vitu vya usalama, vitu vya watu, sisi hatukuambiwa. Kwa hiyo sisi tumekuta pale kwa washaanza kuvunja na baadhi ya vitu vya watu shatolewa nje na vitu kama hivyo.
Kuna familia pale wanalala nje tangu jana. Nyie kama serikali ya mtaa, kwa upande wa ulinzi mnahakikishaje wale usalama wao?
Moja hatua tuliochukua, tulikaa na familia jana, tukazungumza nao, tukakubaliana hapa kwamba kuna watoto na nini, ni vizuri zaidi wale watoto kwanza sasa hivi wangeondolewa hata kwa ndugu, lakini wao kama watu wazima, watu wawili watatu wabaki kulinda zile mali zilizo pale, wakisubiri muafaka wa kesho. Hilo la kwanza. La pili, nafikiri mimi nimekaa na baadhi ya wadau, nafikiri hata familia wenyewe waliambiwa na huyu mdau sio vizuri kumtaja, lakini watafute vyumba, wakipata waseme kuwastiri wale watoto kwa muda hata wa miezi miwili mitatu, wakati jambo lao, na wakijitafuta kwenda sehemu nyingine, ambayo hilo jambo ndio leo mdau pia. Kwa hiyo kama kitapatikana chumba au vyumba viwili, basi yeye yuko radhi kuwahifadhi kwa muda miezi miwili mitatu. Kwa hiyo ndio hilo jambo tunalofikia na sasa hivi Magomeni vyumba tabu. Kwa hiyo ndio hilo nafikiri hata kazi madalali wengine wamepewa nafikiri, na mimi yule mdau kanipa jukumu nikaongea na familia nijue jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kwa namna hiyo.
Labda rai yako ya mwisho nini kuhusiana na mambo kama haya endapo yatatokea tena katika mtaa wako mbali na hili, ile tahadhari yako tu kama serikali ya mtaa?
Mimi nadhani kitu cha kwanza coordination. Yaani kwa maana coordination iwepo, kwa maana ya muunganiko wa hivi vyombo vya kiserikali, hilo la kwanza, kwa maana ile chain ya taarifa iwepo, isiwe kuwa kwamba mwenyekiti au mtendaji au wajumbe nao wanashtukia tu vitu from nowhere, yani kwamba nao unaupigwa simu unaulizwa unasema sijui, nao unakuwa kama raia mwingine. Hilo mimi naomba kwenye vitu kama hivyo. Pili, utaratibu ule wa baada ya hukumu mahakama, lakini sheria yoyote ikishahukumiwa kuna utaratibu wake wa kuifuata. Kwa hiyo vile pia vitu vile pia vifuatwe. Ushaona, hicho ndio kikubwa nachokiona mimi. Na pia watu waelewe haya mambo ya kisheria yapo. Mtu kama nyumba mahakama ishahukumu, basi mtu apewe kilicho chake. Kwa hivyo vitu vyote ni sana hivi viwili mimi